Lakini hawa wamekataa uyatima, wakasema wao watasimama na kupambana. Hilo ni jambo la heshima sana.
Hapa ni katika mahakama ya wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, mahali ambapo kesi ya uchaguzi kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi CCM ilifunguliwa mwaka jana, shauri ambalo linaendelea kusikilizwa katika mahakama hii. Leo ni siku nyingine ambayo wanachama wa pande zote mbili wanakutana hapa kwa ajili ya kusikiliza na kisha kupangiwa ama tarehe ya kuanza kusikilizwa ama tarehe ya kutolewa hukumu. Basi hapo mengi tumekuandalia hapa mtazamaji. Fuatana na sisi uweze kufahamu. Tutazungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini tutazungumza na wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wagombea wote wawili wako hapa. Tunaye mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Mussa Wambura maarufu kama Fimbo ya Musa, lakini tunaye mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye Haruna Sebarua, ambaye yeye ndio alitangazwa na mkurugenzi kwamba ameshinda kiti cha mwenyekiti katika mtaa wa Luis hapa jijini Dar es Salaam. Tumefika hapa kufuatilia na kufahamu vipi mmefikia wapi leo. Maana nakumbuka wiki iliyopita mlituambia kwamba leo tarehe 16 tutafika mahakamani na pande zote mbili kwa ajili ya kusomewa tena shtaka lenu. Hebu tuambie mahakama imefikia maamuzi gani?
Mahakama ilikuwa imewapelekea summons upande wa pili na leo wamefika wote, na walipofika Mheshimiwa Hakimu ameweza kuipanga hii kesi sasa isikilizwe tena tarehe 27. Yeah. Kwa hiyo tutakutana tena hapa tarehe 27 saa 7 kamili mchana kwa ajili ya mwendelezo wa kesi yetu. Ndio.
Pengine sasa hiyo tarehe 27, kuanzia leo mpaka tarehe 27 ni siku nyingi kidogo. Pengine hapa katikati mmepanga kufanya nini hapa?
Hapa katikati maadvocate wanajaribu kurekebisha kama kuna typing error kuna nini, lakini tarehe 27 ndio tutakuja hapa kwa ajili ya kukutana sasa kwa ajili ya kuendesha kesi.
Tarehe 27 si hukumu bali kesi bado inaendelea.
Ndio, tarehe 27 kesi bado inaendelea. Tarehe 27 itakuwa sio hukumu. Itapangwa sasa namna ya kuendeleza kusikilizwa kesi, kwa sababu tulikuwa bado kwenye hatua ya kuwaita upande wa pili, na leo wameweza kuwasili wote. Kwa hiyo tarehe 27 nadhani sasa Mheshimiwa Hakimu ndo atapanga namna ya kuanza kusikilizwa kesi. Ndio.
Asante. Tukitazama hapa tunaona wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni wengi kwa mtaa wa Luis, lakini wamefika wachache hapa. Kwa upande wa pili vile vile tumeona wamefika wachache zaidi. Vipi, inawezekana kwamba watu wamehofia labda huenda leo upande wa pili watakuwepo, kwa hiyo hali itakuwa tofauti, pengine haki haitotendeka?
Hapana, wananchi wa Luis hawahofii hicho. Wananchi wa Luis sema wengi wapo kwenye majukumu, unajua leo ni siku ya kazi. Au waliofika ni wawakilishi wachache tu, lakini siku za hivi karibuni wataweza kujitokeza wengi zaidi. Na wananchi wa mtaa wa Luis wana hamu kubwa sana ya kusikilizwa kwa kesi hii, kwa sababu wengi wana imani kwamba haki yao imedhulumiwa. Kwa hiyo wengi watapenda kusikilizwa kwa kesi hii, na imani wengi watajitokeza namna ambavyo siku zinazidi kusonga mbele.
Asante. Pengine nizungumze na baadhi ya wanachama ambao wamefika hapa. Ndugu yangu, habari za saizi?
Nzuri.
Ungekaa nyumbani, ni kitu gani hasa kimekusukuma kufika hapa mahakamani wakati mwenyekiti angefika tu mwenyewe? Kwa sababu leo kesi ninasomwa tu, haya hamna hukumu leo.
Ni kweli, lakini imependeza na ni vizuri zaidi tuweze kufika kwa pamoja, kwa sababu tunaamini na tunathibitisha kwamba tulidhulumiwa haki yetu. Nami nikiwa ni mmoja wakati ya wagombea, nikiwa nafasi ya mgombea kamati ya mtaa.
Kivipi ulidhulumiwa haki yako wakati kura zilipigwa na zikahesabiwa?
Wananchi wa Luis ni kweli walitupigia kura nyingi za kutosha, lakini msimamizi msaidizi wa uchaguzi alishindwa kufanya majumuisho ya matokeo yote na kutoa mfukoni ya kwake binafsi na kuyatangaza kuwapa ushindi upande wa pili. Yes.
Kwa hiyo sasa wewe kama mwanachama, kama mgombea wa nafasi ambayo na wewe ulipata kwanza ama na wewe ulipokonywa?
Mimi ni kati ya wajumbe walionyang'anywa haki yao ya ushindi kutoka kwa wananchi waliopiga kura mtaa wa Luis.
Sasa mahakama baada ya kufanya maamuzi ikatokea labda Chama cha Mapinduzi wameendelea kubaki washindi, ikatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkarudishiwa ushindi wenu. Wewe kama mmoja mgombea na ulikuwa kwenye ile kamati, labda umepanga kuwafanya nini wana Chadema?
Yale yote ambayo tuliwaeleza wakati wa kampeni tutaenda kuyatekeleza ipasavyo. Ndiyo.
Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nimezungumza nao hapa, lakini nimezungumza na mgombea ambaye kwenye kesi hii ndio tunaweza tukasema anasimama pale mbele. Nimekutana hapa na mwanasheria. Mwanasheria huyu atazungumza hii kesi, atatuambia yeye ina ugumu kiasi gani, ikoje, na kwa ujumla kisheria imekaaje hii, haki itapatikana ama la. Karibu sana ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Edson Kilato, mimi ni wakili wa kujitegemea ambaye nimepata heshima ya kuwawakilisha walalamikaji kwenye kesi hii. Ni kesi nambari 32534 ya mwaka 2024 ambayo imefunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo ni kesi ambayo leo tulikuwepo hapa kwa ajili ya mahakama kujiridhisha kwamba amri ambazo mahakama ilitoa zimeshatimia na tumeshafanikisha. Upande wa wajibu maombi wote leo wameweza kufika mahakamani. Kwa hiyo mahakama imewapa siku 7 upande wa wenzetu wajibu maombi kwa maana ya msimamizi wa uchaguzi wa manispaa ya Ubungo, msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi wa manispaa ya Ubungo pamoja na wale ambao walitangazwa kuwa mwenyekiti na wale waliotangazwa kuwa wajumbe wa mtaa wa Luis. Kwa hiyo wote walikuwepo leo na mahakama sasa imeagiza tarehe 27 ya mwezi huu Januari tuweze kufika kwa ajili ya kuona kwamba majibu yameshakamilika ili mahakama iweze kuendelea na usikilizaji wa kesi. Lakini jambo la msingi ni kwamba mahakama imeelekeza kwamba shauri hili kwa sababu ni la uchaguzi litasikilizwa kwa haraka sana ili haki iweze kutendeka, na maana yake kuanzia tarehe 27 amesema haitapita zaidi ya siku 2 kuanza kusikilizwa. Maana yake ndani ya Januari hii shauri litasikilizwa na haki inaweza ikaenda kupatikana.
Kwa nini unasema inaweza ikapatikana na unasema ndani ya Januari hii huenda haki ikapatikana, lakini nikitazama hapa kuna zile siku 7 ulizosema, halafu siku 7 kuanzia leo unaweza kuona kwamba halafu isikilizwe tena zaidi ya siku 2, kwamba mwezi unaweza ukawa umeisha hapa. Hebu tuambie kwanza kisheria, kesi kama hizi huo utaratibu wake unakuwaje?
Kwanza bahati mbaya sheria yetu haijatoa utaratibu kwamba nitakuwa majibu yaende siku ngapi. Hiyo ni changamoto. Lakini utashi na miongozo ya mahakama yenyewe kwa uzito wa kesi ya uchaguzi wameamua kuipa uzito iende haraka. Kwa hiyo baada ya kupewa siku 21 za kujibu ambazo kwa makesi za kawaida huwa zinaenda, lakini wamesema kwa unyeti wa kesi hii majibu ni siku 7 baada ya siku 21. Kwa hiyo unaona kabisa kuna siku nyingi, siku 14 nzima zimepunguzwa ili kupunguza muda wa ucheleweshaji wa shauri. Kwa hiyo majibu siku 7 maana zinaisha tarehe 22 mwezi wa kwanza. Halafu baada ya hapo tarehe 27 inakuja kwa ajili ya kutajwa, na amesema maana yake kuanzia kwenye 28 au 29 usikilizaji wa shauri utaanza. Kwa hiyo tukija tarehe 27 ndio mheshimiwa atatoa maelekezo juu ya tarehe hasa ni lini tuanze kusikiliza, aidha 28 au kama tunaanza kusikiliza siku ya tarehe 29 kwa ajili ya kuingia kwenye usikilizaji wa shauri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza mheshimiwa hakimu kwa namna ambavyo nimeona anachukulia kwa uzito shauri hili. Kwa sababu vinginevyo kama angekuwa alichukulia uzito angeweza kuchukulia kama ni kesi ya kawaida. Lakini hii ni kesi ambayo inahusu mustakabali wa wananchi wa Luis, inahusu haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa, inahusu maendeleo yao, inahusu maisha yao, inahusu haki zao za msingi. Kwa hiyo ni kesi ambayo ni ya msingi sana na mheshimiwa hakimu ameliona hilo. Kwa ndio maana amesema hii kesi ni lazima isikilizwe kwa wakati, haiwezi ikachukua muda mrefu.
Mheshimiwa Wakili, kwa kawaida kuanza kusikiliza mpaka hukumu kutolewa inachukua siku ngapi? Kwa mfano mkianza tarehe 28 kusikiliza, kwa mfano labda 28, 29, yani kwamba siku baada inatakiwa isikilizwe siku 5, 6 hukumu itolewe, ama hapa utaratibu ukoje?
Ipo hivi, kukamilika kwa usikilizaji inategemeana na ushahidi tuliokuwa nao, kwa sababu si ndio tulikuwa tunaendesha kesi. Kama una ushahidi ambao ni mrefu sana ndio utachukua muda, lakini kama ushahidi sio mrefu sana maana yake utaisha kwa wakati, haiwezi kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo sitegemei kwamba ni kesi ambayo itachukua mwaka, haiwezekani. Kwa hiyo inaweza kuchukua tu muda, lakini mwaka hauwezi kufika. Kwa hiyo itaisha kwa wakati, kwa sababu ikiisha mwaka inaanza kupoteza maana. Kwa lazima iishe mapema ili kama ni uchaguzi unarudiwa, maana yake uweze kurudiwa kwa wakati ili ilete mantiki hasa ya kuleta kesi kwenye mahakama. Kwa hiyo hicho ndio ambacho naweza nikasema. Sasa kwa hali ya kawaida kwamba mkisikiza kesi mkimaliza hukumu itakayotoka ndani ya muda gani, sheria inaweka maximum, kiwango cha juu kabisa inatakiwa isizidi siku 90. Lakini kwa namna mheshimiwa alivyoeleza, namuona kabisa ameipa uzito kesi kwamba nategemea hata usikilizaji ukiisha, hukumu lazima itaandikwa na kuweza kusomwa mapema zaidi ili haki ya waleta maombi iweze kupatikana kwa wakati.
Asante sana. Msema unaitwa wakili nani?
Naitwa wakili Edson Kilatu. Mimi ndio nimepata nafasi ya kuwawakilisha waheshimiwa walalamikaji. Na labda nizungumze mambo angalau kwa ufupi machache kwa kupitia kesi hii. Kwanza kesi hii niwapongeze sana walalamikaji ambao wameweza kufungua kesi hii, kwa sababu najua uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 27 Novemba 2024 nchini kote ulikuwa na matatizo. Kila sehemu ilikuwa na matatizo. Lakini watu ambao wamepata ujasiri wa kuweza kufungua shauri kwa manispaa ya Ubungo nzima, hii ndio kesi pekee ambayo imefunguliwa. Kwa wengi wameishia kulalamika kwa kujificha ndani, wanalalamika, sauti yao haisikiki. Lakini hawa wamama wa shoka na wanaume wa shoka hawa wameona haitoshi kujifungia na kulalamika, wameamua kuja kwenye mahakama, na hii ni fursa pia dunia kuangalia ili wajifunze kwamba chaguzi za Tanzania zinaendeshwa kwa namna gani. Kwa sababu utaangalia hata tunacholalamikia hapa ni kwamba uchaguzi uliendeshwa kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kihuni, kwamba wamepiga kura vizuri na vituo vyote ambavyo vilikuwa vimeshabandikwa matokeo ni kwamba walalamikaji walikuwa wanaongoza kwenye vituo vyote, lakini mwisho wa siku matokeo yamebandikwa bila kufanya majumuisho hata ya mwisho. Kwa hiyo ni kwamba kuna matokeo yalikuwepo sehemu fulani yakaletwa yakaenda. Sasa hilo jambo likibakia mkalalamika peke yake, tunapoteza nafasi ya kuweka rekodi vizuri ili miaka ijayo vizazi vijavyo visije vikasema watu hawakuwa serious. Lakini rekodi ikiwepo, vizazi vinavyokuja vitajua walikuwepo watu wenye akili timamu, kwamba walivyoona kuna mambo yaendi sawa sawa walitumia mahakama. Kwa hiyo mimi niweze kuwatia moyo sana na kuhamasisha, na sehemu nyingine inavyotokea kuna mambo ya ukiukaji wa sheria, tutumie mahakama. Hata kama kuna namna pengine watu imani wakati mwingine kwenye mahakama inakuwa imepungua, lakini mahakama ndio jukumu lake, tuendelee kuitumia, tuipe, ili historia isituhukumu sisi, imhukumu yule ambaye atakuwa ameshindwa kutimiza wajibu wake. Kwa hili ni jambo la msingi sana, na wapongeza sana wananchi hawa ambao au wanachama wa Chadema ambao wameamua kufanya jukumu hili. Najua sio rahisi kwa sababu hawajapata support nyingine yoyote, ni wao wenyewe nguvu yao hiyo wameamua kujichanga changa, wagharimia angalau hizi gharama za kufungua shauri. Wajua kuendesha shauri ni gharama, kuna gharama nyingi zinakuwepo. Kwa unaweza kaona wanaamua kujinyima kile ambacho familia zao zingeweza kutumia kwa ajili ya kuendesha shauri. Kwa hiyo nimeona nizungumze hivyo, lakini mbali ya hiyo nitoe changamoto pia kwenye chama kione umuhimu wa kuweza kusapoti wanachama wao wanaokuwa wamejitolea kwenye mazingira kama haya ili wapate nguvu. Unajua watu wanaopata support wanapata nguvu ya kuweza kudai haki kwa sababu wanajua kuna backup inakuwepo, baada ya kuwaacha kama wanakuwa kama ni yatima. Lakini hawa wamekataa uyatima, wakasema wao watasimama na kupambana. Hilo ni jambo la heshima sana.